Utamu wa kuku ni wa kiaina haswa anapochomwa ama kupikwa kiustadi. Wakati mmoja tukakuandalia makala ya nyama ya kuku hapa kwenye Lishe Mitaani. Lakini je, unajua viungo vinavyotolewa kwa kuku aliyenyofolewa manyoya pia huliwa? Basi leo nitakupasha kuyahusu haya. Mtazame kuku huyu aliyenyofolewa manyoya. Ndani yake kuna viungo vilivyotolewa na kuwekwa kando. Viungo hivyo ndivyo hivi hapa: Firigisi kwa kimombo gizzards, maini kwa kimombo watasema ni liver, na pia kuna shingo za kuku. Leo nimeingia mtaani Pangani hapa jijini Nairobi, na huyu hapa ni mchuuzi kwa jina Hash, ukipenda ni Hash Grills kama anavyotambuliwa hapa. Biashara hii inahitaji bidii na huendeshwa hivi.
Tunaanza kwanza kwa kuosha hizo firigisi, zinatakata vizuri kabisa. Zikisha kuwa safi unazitia kwa bucket, then unachukua saumu, tangawizi, unazicrush pamoja, unaziweka kando, then unanunua ile masala ikuwe garam masala, alafu unachukua turmeric powder. Turmeric powder, unachukua ndimu ambayo unaifinya pia hiyo juisi yake, ziweka kwa bakuli, unakoroga hiyo mkorogo, alafu unamwaga kwa ile mchanganyo wa firigisi na shingo na kila kitu. Alafu unachukua dania mwisho kwa kuweka ile unatu wa utamu, unaweka juu pia, alafu unakoroga kabisa, unakoroga kwa muda hadi hiyo marination ishike ndani, hiyo viungo vishike ndani kabisa. Unaanza kuunda jiko yako, unawasha moto, unasafisha nini nini. Sasa ndio unachukua unaweka kwa jiko sasa. Sasa baada ya dakika kaa 10 hivi unapendua, unapendua. Kama ni firigisi unakata pale juu, kama ni shingo unakata katikati. Firigisi na shingo kama maandalizi yake iko sambamba, yani ziko pamoja. Lakini maini huwezi changanya na firigisi, na hii iko delicate. Ukishika vibaya kidogo imebomoka. So maini huwa tunaichanganya kwa different bucket. So marination yako unaikanga kwa different bucket. Alafu ukishamaliza kuchoma hizi ndio unachoma maini kwa wakati wake. Kwa sababu ukichoma hizi na maini pamoja, maini haitaki moto mwingi.
Na tunapoendeleza maandalizi yetu,
Fresh. Hizi za tayari sasa.
ghafla bin vu, kijana AJB, mwanahabari mwenzangu, anajiunga nasi angalau kuonjaonja.
Akienda kazini, kila akienda kusoma news lazima apitie. Kama ako home ile siku ako off, akishapita mishemishe zake lazima apitie. So kila wakati firigisi kazi ipo, ukiona firigisi umeona balo karibu.
Ikiwa ni lishe linalowavutia wengi hapa na hata watanunua kwa minajili ya chakula cha mchana na hata jioni. Daniel Kariuki, K24, makala ya Lishe Mitaani.